Yangefanywa na Kelvin, yangefanywa na Maria, yangefanywa na mtu wa watu, yangefanywa na wengine na wengine, tusingekuwepo hapa, tungekuwa tumeshakufa kitambo. Lakini kwa sababu yalifanywa na serikali yenyewe husika na yalifanywa na majeshi husika, polisi, afisa usalama hao, sijui taxi, sijui taxi, sijui nini, sijui Fox, sijui wanajiita hivyo, vitu walivifanya wao wenyewe. Hakuna kitengo chochote cha jeshi ama cha askari Tanzania ambacho hakijui kodi. Wanajua walipewa amri na nani na walipanga nini na wanajua mpaka idadi ya watu waliowaua. Na ndio maana wanatuandama sisi tunaozungumza, tunaowaambia kile ambacho kilichofanyika, na kwa faida yao wanataka sisi tusizungumze, tukae kimya na waendelee na hayo wanayoyafanya. Sisi tunachokifanya sasa hivi hapa sio kuikomboa Tanganyika. Sisi tunachokifanya sasa hivi hapa ni kuwa protect watu baadhi, wale ambao tumesikia wametekwa, tunajaribu kupaza sauti zetu, na mwisho wa siku wakiwaonea huruma wanawaachia na kuwakumbusha kwamba wanachokifanya sio kizuri. Ndo kazi yetu, lakini kwa kusema kwamba haya maneno yetu ndio yatamtoa huyu nyoka kwenye hilo pango aliko, ama kumtoa alikojificha na kumfanya aonekane hadharani na aache anayoyafanya, siamini kama inawezekana kwa maneno. Kama kuna nafasi na kama kuna chumba special cha kuzungumza tuliyoyaweka kwenye ndimi zetu, tupelekweni huko tukawaambie nini cha kufanya. Lakini kwa hapa tutaendelea kuchonganishana, tutaendelea kutafutana, tutaendelea kuingiza watu kwenye madaftari ya watekaji pasipokuwa na sababu zozote. Hakuna kitu ambacho kinachoendelea nchini tofauti na kuteka na kuua kwa muda huu. Hakipo. Angalia mtu wa watu anaenda kuripoti kila siku, tofauti na shule aliyoisomea, tofauti na mama yake aliyemzaa, tofauti na baba yake aliyemzaa, tofauti na vitu vyovyote anavyovifanya katika familia yake, tofauti na kwa mkewe na kwa watoto wake. Lakini analazimishwa every night, every day aende akaripoti. Mwisho wa siku wa kuripoti utakuwa ni kumpoteza. Yaani hapo wanatafuta timing ya kutufanya tumsahau mtu wa watu ili wamzime kama mshumaa. Na ndicho kinachoendelea. Mtu wa watu, mimi nilikushauri siku ile nikakwambia acha kwenda, hakuna mtu atakufuata kwako. Acha, kwa sababu wewe ndio unaenda, wao hawana shida na wewe. Wangekuwa na shida na wewe kama hiyo kitu ambao wamekushtaki nayo ingekuwa iko seriously, saizi ungekuwa kwa mahakamani. Ila kwa sababu ni michezo na game, amjui game za polisi sasa hivi ndio wanacheza siasa ya CCM. Vitengo vya usalama wa kuprotect wa Tanzania na Watanganyika ndivyo vinavyocheza siasa sasa hivi. Usalama wa taifa wanacheza siasa, polisi wanacheza siasa, majeshi yanacheza siasa. Umeona? Kwa hiyo hawa wote ni wacheza siasa sasa hivi. Hatuna vitengo vya kutulinda ama vya kutuprotect sisi Watanganyika pale tunapokuwa tupo katika nchi yetu hiyo. Hatuna. Yaani sasa hivi tumekosa tu watu wa kusema kwamba hey, maduka yako wazi, kila mtu aje anunue bunduki aanze kujilinda mwenyewe. Ndio kitengo tunachokitaka kifike sasa hivi Tanzania. Lakini kwa kusema eti sisi personal kama Watanganyika eti tunalindwa na majeshi yetu ni uongo. Jeshi haliwezi kutulinda wakati limevaa CCM kwenye mioyo. Wanavaa sare kwa kuhamasisha tu kwamba na wenyewe waonekane wako kazini, waendelee kuchukua mishahara na kutii hizo amri za uuaji na utekaji. Lakini by professional issues hawako seriously. Huwezi wewe ukaenda askari kama askari ukaenda kuwakataza wanawake wasisherehekee siku ya wanawake duniani. Alafu hiyo siku sio kwamba hao wanawake ndo waliiunda. Na sio kwamba ni Bavicha ndo waliiunda ama wao Bavicha walijiumba wao kuwa wanawake. Haikuwahi kutokea. Wanawake wa Bavicha ni wanawake kama wanawake wa CCM. Wanawake wa CCM, tuulizane hapa, ni kweli hawakuandamana kwenye siku hiyo ya wanawake duniani? Nini walichofanywa? Walipelekwa wapi? Kuna msikiti gani waliingia wakaonekana kwamba wameingia msikitini baada ya kukatazwa na jeshi la polisi wasifanye 1 2 3? Jibu linakuja hakuna, na walisherehekea na walifurahia kama wanawake. Na ndio pale tunaposema wanawake, Sometime mnapopewa nafasi za kujitambua, basi jitambueni kiukweli, isiwe tu mnajitambua kwa kujiprotect. Sijui niiwekeje ili Watanganyika wenzangu hapa mnielewe.
Gender, mambo ya gender yale.
Yes, gender. Yani kwamba mmepewa nafasi ya gender, afu hiyo hiyo nafasi tena mnaanza kuila wenyewe, mnaanza kuidukua wenyewe. Sasa kama rais wenu huyo ni mwanamke, alafu bado anawakandamiza nyinyi wanawake, siku atapokuja rais mwanaume atakuja kuwafanya nini kwa mfumo huo mlionao kwa sasa? Yaani sasa hivi wanawake ndio mngekuwa kipaumbele kuonesha active za maisha yenu na misimamo yenu na agenda zenu kupitia huyo rais wenu wa kike mliye naye, lakini bado na nyinyi ni bora hata wanaume. Sasa kwa sasa hivi wanawake mkisema mnapigwa, mnavuliwa nguo, mnabaki utupu, tena na makamera yanawashuti, yanawaposti ili kuonesha aibu zenu, wakati ni vitu ambavyo yeye kama mwanamke aliyeko huko Ikulu angevipinga na angevikataza kwa sauti kubwa na kwa misimamo mikali. Leo wanawake wanafunguliwa kesi, wanashindishwa kwenye jua, kwenye vituo vya polisi na wanawake wa polisi wanashiriki kuwapiga wanawake wenzao, wanawake wanashiriki kuwatomasa wanawake wenzao kwenye miili, kuwadhalilisha wanawake wenzao, na wao ni wanawake hata kama ni mapolisi. Hivi mna imani kwamba tutaendelea kuwaamini wanawake kwenye utawala hata kama tukisema tumeing'oa CCM kwenye madaraka kwa leo, tutasema tumpe Maria kweli uraisi, tutakuwa tumerogwa ama tutakuwa tunajishtukia jishtukia
Lazima mtasita.
kabisa? Lazima tusite, dada Maria kweli, eh? Walikuwako wapo wakina dada yangu yule Karume, nani, Fatuma Karume, walikuja vizuri, lakini leo wamekuwa mdebwedo na elimu yake yote. Dada yangu yule amekuwa mdebwedo, hasemi chochote, watu wanaonewa, watu wanafanyiwa vya ajabu. Maria dada yangu wewe ndo unapambana. Sasa swali langu linakuja, je, siku dada Maria Mungu akakuchukua bila kutekwa bila nini, yani mipango tu ya Mungu ikasema bana, leo ndo siku ya Maria na kaka nani kaka nani huyu ametoka hapo kutupa habari, aliyekuwa Msabaha, kaka dada Maria na kaka Msabaha, leo mnakufa, Mungu anawachukua pap.
Mshabaha.
Aya, sisi tutakuja kuongea nini? Hiyo platform itafunguliwa kweli hii? Au ndo tutakuwa na sisi tumekufa kama na nyinyi mtakavyokuwa mmekufa? Lazima tujiulize, na sisi malengo yetu ni kutengeneza sauti ya kudumu, ambayo hiyo sauti itakuwa hakuna mshahara, ni kila mwenye sauti aje azungumze yale anayoyaweza kusema. Na ndo future yangu mimi kwamba huko mbele tutakujenga kutengeneza television ya watu kuzungumza kama tunavyozungumza hapa, na iende dunia nzima. Kuna watu kazi yao itakuwa ni kutranslate kwa Kiswahili, kupeleka kwa lugha za Kizungu, kupeleka kwenye Kiturkei, kupeleka kwenye Kifaransa, ili dunia nzima ijue what has gone on kwenye nchi yetu ya Waafrika. Na hatutaweza kuzungumzia Tanzania tu, tutazungumzia Afrika nzima. Ule mpango walioshindwa wale marais zetu mafisadi wa zamani wa kuileta Afrika iwe moja, sisi kama tutakuwa hatujafa, sisi tuna uhakika tutaifanya Afrika iwe moja, kwa sababu wanaoisumbua Afrika isiwe moja sio wazungu, ni Waafrika wenyewe na hawa madikteta ndio wanaoifanya Afrika isiungane. Leo tunajitamba sisi wa Tanzania kwamba kuna Tanzania bara na kuna Tanzania sio Tanzania visiwani ambayo ndio Zanzibar, alafu tunasema wote ni nchi moja. Leo hii nikinunua bajaji Zanzibar nikileta Tanzania natoza ushuru, nikiwa kule kule Zanzibar natoza ushuru. Sasa hii ni nchi moja vipi? Leo kusema kwamba Mtanganyika akienda Zanzibar akinunua nyumba hawezi kununua nyumba, hawezi kununua ardhi, hawezi kumiliki chochote, lakini Mzanzibari akitoka Zanzibar akija Tanganyika ana uwezo wa kuwa mpaka rais, na rais tunaye wa mfano huyu ni rais wa mfano, nimwite. Tuna rais wa mfano kutoka Zanzibar na leo ni rais Tanganyika. Lakini sisi leo, dada Maria, unaweza ukaenda ukagombea kule una ukashinda ukawa rais wa kule, afu dini yako hiyo ya Kikristo
Thubutu, hata fomu hawanipi. Hawanipi hata fomu.
sio fomu, yani hata kujaribu huwezi, eh? Wakristo hawawezi kwenda kugombea Zanzibar kwa sababu Zanzibar ni ya Waislamu. Tuna nchi moja kweli? Alafu nchi moja Bunge liko huku, bunge liko huku. Huku kuna katiba, huku kuna katiba. Huku kuna bendera, huku kuna bendera. Kuna makamu wa rais, kuna makamu wa rais. Kuna waziri mkuu, kuna waziri mkuu. Aka kaujanja ni kaujanja ka faida ya nani? Kwa nini tunakataa haya mambo kuyaweka hadharani na kila mtu kushughulika na wakati wake? Kama tunataka kuwa nchi moja, tufanye nchi moja iwe na dola moja, rais mmoja, waziri mkuu mmoja, majeshi yawe mamoja, kila kitu kiwe kimoja. Dini, kila mtu abaki na dini yake kama suruali na shati. Haya mambo ya kuongopeana ongopeana tuache. Watanganyika tusidanganyishwe na vitu vidogo vidogo. Sasa hivi hivi vitu havihitaji mpaka uende chuo kikuu, mpaka siwe na masters, uwe na ndevu za masters. Hakuna vitu vidogo tu hivi. Tunaona kabisa hapa hakuna muungano, hakuna nchi moja. Hizi nchi ni mbili na kila nchi ina faida zake. Ndio maana Watanganyika leo Wazanzibari wamekuja kuifungulia Chadema kesi kwa sababu wanataka na wenyewe wawe na asilimia kama za Watanganyika walioko Tanganyika, kama Watanganyika wa Chadema walioko Tanganyika na Watanganyika wanachadema wa Zanzibar, na wenyewe wanataka haki zao kama walivyo Watanganyika wa bara wa huku Tanganyika. Ndio maana wanapeleka kesi mahakamani. Alafu walivyokuwa watu wauni wauni, sio kwamba ameshtakia Zanzibar kwao, kesi zimeletwa Tanganyika huku huku. Yaani ni sawa na Marekani leo anavyompiga huyu sijui ni nani, hata mimi sipendi kuwasema sema kwa sababu yashanichanganya. Umeona? Yaani yeye
Ayatola au yupi au wa Irani?
haya wa Irani hao. Yaani Marekani yeye anachukua anaenda yani leo Tanzania inaweza ikachukuliwa ikawekwa kambi ya Marekani, majeshi yote ya Marekani yakahamia pale pale Tanzania. Alafu mwisho wa siku badala ya Irani kupiga Marekani eti wanaipiga Tanzania. Alafu wanasema tumewapiga wa Marekani. Mmewapiga wa Marekani, mmewapiga wa Tanzania kwenye nchi yao. Hii michezo hii tuiepuke. Tusiwe wapumbavu wa viongozi wa nchi mkawa mnachukua chukua vitu vya kuwaua wananchi wenu. Mimi siwezi kukubali nikiwa rais wa Tanzania, siwezi kukubali Marekani akaja akaanzisha kambi lake la jeshi katika nchi yangu, alafu akawa anaenda kuwapiga wa Irani, alafu wa Irani wanaturudishia sisi wa Tanganyika. Sisi wa Tanganyika ndo tunauawa na sisi ndo tunapata hasara. Leo Marekani, wa Marekani wako kwao huko kimya, hakuna moshi wala hakuna mvuta sigara aliyovuta visigara vingi vikaonekana vimeleta moshi, hayupo. Lakini nchi zile ambazo wajinga waliwapa kambi wa Marekani ndo wanaopigwa na Waarabu, ndo wanaopigwa na Wamarekani. Yaani Marekani anakuchokora mambo yake huko, anakimbilia kwa sisi watu wajinga, wajinga tunapigwa, tunauawa na manyuklia, na mwisho wa siku yeye huku kwake kimya, wanaendeleza biashara, wanaendeleza mambo yao, umeme haukatikagi kwao, ila kwetu likipigwa bomu moja utasikia tu umeme umekatika, sijui maji hayatoki, sijui kuna wananchi wamekuwa walemavu. Alafu faida ya nani? Si faida ya serikali ambayo wamekubaliana nayo mambo. Watu wachache tu, wachache tu, vitunguu saumu vitano vimekubali kujimenyua pale, vikawa vitunguu saumu vingi ndio vinatuendesha. Wakati tukivikusanya vile vitunguu saumu vyote tunavikuta ni vitano, lakini kwa sababu kitunguu saumu kina tabia ya kujimegamega, basi vimekuwa vingi, na ndivyo wanavyotufanya hawa wana CCM. Kwa hiyo sisi, dada Maria, kwenye msimamo wa kusema kwamba tumeshindwa kuitetea nchi yetu na Watanzania wenzetu, ni kweli tumeshindwa, kwa sababu mimi siamini haya maneno yangu, hata niongee makali kiasi gani sana tu, nitachokiambuliwa mimi ni kutekwa, kuuawa na kupotezwa, ndio faida yangu. Lakini faida ya kusema niliwatetea Watanganyika wakaachiwa wakatoka magerezani wakanini, hawawezi kuachiwa kwa sababu wenzetu wana masikio ya bomba la maji. Unapuliza huku unatokea huku, ukipuliza huku vinarudi kutokea huku huku. Yani ndivyo walivyo. Hawako seriously kwamba eti hapa wana mwisho, wana destination. Hawana. Tutaendelea kutekwa. Hivi leo angetekwa Msabaha na wangeondoka naye, tungempata Msabaha mwingine yupi wa kutufikishia haya aliyotufikishia leo? Ungemtengeneza mwingine Msabaha, dada Maria, kwa muda huo ambao ungekuwa na stress.
Hakuna, hamna, hamna.
Sisi tungeongea nini ambao tunampenda Msabaha anayetuletea habari sio zote za Tanzania, za dunia nzima Msabaha anatuletea. Leo ndugu yetu huyu bwana mdogo mwenzangu huyu nani huyu Deus Soka, alichokuwa anakifanya kila mtu alikuwa anakipenda. Tumemzalisha Deus Soka mwingine. Aya, tumempoteza huyu nani ndugu yangu huyu wa nani mpigania haki huyu nani Mdude Nyagali.
Mdude, Mdude.
Tumemzalisha Mdude mwingine. Leo Lissu yuko kwenye gereza. Kuna mtu mwingine anapambana na Lissu na watu mtaani kama Lissu? Hakuna. Kwa hiyo tujue kwamba hatupo salama. Akipoteza mtu na akimtoa mtu imetoka pole pole, amepotezwa.
Leo kuna Polepole mwingine, mama yake yupo, ndugu zake wapo, lakini hawawezi kuyafanya kama leo kwa anafanya Polepole.
Hakuna.
Leo mimi nikipotezwa, hakuna mtu mwingine atakayekuja kwenye chumba cha Maria kuzungumza haya kama sio mimi. Kwa hiyo hata mimi nina sababu za kuendelea kuwepo, nina sababu za kulindwa. Haijalishi nazungumza nini, nina haki ya kwanza ya kulindwa. Na kama kuna kitu nimekosea, basi mahakama si zipo. Na hizo mahakama sio mahakama za kweli, sio mahakama za kanga za visomo ala kumbe. Yaani mahakama na ala kumbe the same. Mahakamani tunatupiana vimaneno vya kanga. Eti wanasheria wa serikali, mwanasheria wa serikali kama yule Katuga, mbea yule muongo. Sijawahi kuona wanasheria waongo toka nimezaliwa kama wale waliowekwa pale kusimamia kesi ya Lissu. Yaani wanaongea uongo live, ambao hata mimi sio mwanasheria najua kabisa hawa hovyo, hawa useless, lakini wapo wanaongea uongo mchana kweupe mbele ya watu na makamera, alafu hawajui kama hizo habari wanazozisema zinaenda duniani kote. Wazungu wanaongea Kiswahili sasa hivi, nchi zote za wazungu, Kanada, Marekani, si wapi, wote wanaongea Kiswahili, wanajua Kiswahili. Alafu wewe tu Katuga unapambana tu, unapambana tu na uongo. Alafu sijawahi kuona toka nimezaliwa, dada Maria, na kuhakikishia hiki, hata wewe pia ni shahidi, kesi haijaisha, watu wanaoiendesha kesi wakakata rufaa. Sijawahi na sintowahi, ni Tanzania tu. Yaani mimi ndo naendesha kesi na mimi ndo muhimili wa nchi, alafu yule niliyemfungulia mashtaka ananizidi akili, ananizidi pointi, ananizidi ushahidi, na hapo hajaleta mashahidi wake, bado anapambana na nyinyi wenye mashahidi, alafu nyinyi mnakuja mnakata rufaa. Kuda deki. Hiyo ni Tanzania tu, sijawahi kuona sehemu yoyote duniani. Na wasomi wanasema kweli amekata rufaa. Amekata rufaa? Yaani ni sawa mechi imefika dakika 90, mmefungwa goli 5, mnachukua mpira mnatia kwa pani, mnasema tuanze upya, wakati wenzenu wameshachoka na wameshashinda na wanasubiria refa apige filimbi ya mwisho. Ndio Lissu alivyo. Lissu kabaki filimbi ya mwisho apewe ushindi, watu wanashika mpira wanatia kwa pani, wanakata rufaa. Turudieni wapi? Tulikuwa tunachezea uwanja wa Taifa, twendeni tukachezea Songea Maji Maji. Kweli. Na Watanzania tunasema kweli tuna wanasheria wa serikali. Sijawahi kuona. Mimi sijawahi. Kwa hiyo dada yangu, swala la msingi na la akili, tusije tukafa for nothing. Twendeni tukafie kwenye ardhi ya nchi yetu ili tuwe na sababu za kumwambia Mungu. Hapa sasa hivi tukimwambia Mungu, Mungu atasema jamani, kwani nyinyi mlikuwa muoni wale watu ambao walikuwa ni magaidi wanatolewa kwa njia gani? Mlikuwa muoni? Amkuona nchi zingine magaidi walitolewa kwa mfumo gani? Amkuiga kule. Sasa sisi tunaongea, hakuna magaidi waliotolewa kwa maneno. Huu Utanzania wetu wa maneno tuweke kwanza pembeni. Tuingie kwenye Utanzania wa vitendo. Tuone kama hawa kina Mafwele wataendelea kututeka au itakuwaje. Utamteka mtu ulichokibeba naye amekibeba, unamtekaje? Utampeleka wapi huyo mtu wewe? Yaani Mswabaha angekuwa na yeye ana gari kama la watekaji, angekuwa na vifaa vyote vilivyokutwa kwenye gari la watekaji vya kutekea watu, alafu ndo watekaji waje wamteke. Ingekuwaje hapo Kenya kama sio kugawana viungo vya binadamu? Kwa sababu mimi na imani dada Maria, siku ile wewe walikuteka, ungekuwa hata na kabastola karisasi 3, ulikuwa unaondoka na mtu, usingekubali.
Kabisa kabisa.
Na ndio kitu tunachokitaka sisi. Nyosha, tulishawahi kupigana nao. Unaendaje kuomba msaada kwa mke mwenzio au uliyempiga? Atakupa msaada, atakupa sumu ufe. Mnagombania mume mmoja, unaenda kuomba msaada kwa mke mwenzio akusaidie, wakati ulishawahi kumpiga huyo mwanamke mwenzio. Kama sio kukupa sumu ya kukua ni nini? Na ndicho tunachokifanya. Samia analindwa na jeshi la Uganda na anaendelea kufanya maasi na jeshi la Uganda, na Mganda anamsapoti. Tunajua makubaliano yao ya siku za mbeleni zinazokuja. Kwa nini amsapoti? Kuna kitu gani kilicho chini ya pazia mpaka Samia asapotiwe na Uganda? Askari waliowapiga Watanganyika risasi siku ya maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 walikuwa ni askari kutoka Uganda na askari wote wa Tanganyika. Wakina Mafwele wale wote wale sio wazawa wa Tanganyika.
Mimi huwa nasema ukweli, hata Muliro sio mzawa, Muliro na kwao, na tayari kwenye majeshi yetu kuna viongozi wakubwa kutoka kwenye manchi haya ya wajinga wajinga wako pale, na ndio maana hawana maamuzi ya kufanya. Mimi siamini kama dada Maria wewe ndio ungekuwa amiri jeshi mkuu kutoka Samia, ungekubali haya yanayoendelea, wala sidhani.
Hata siku moja, hata siku moja.
Hakuna, hata mimi nisingekubali. Tungekuwa tushamkamata huyo mama, funga kamba za migomba kumpeleka kwao Zanzibar. Tusingekubali. Hatuwezi kufikia hapa tulikofikia tukawa tunachekacheka. Lakini wapo wajinga Watanganyika wenzetu wanacheka mpaka kesho. Kwa sababu ya nini? Wana manufaa na wana maslahi na hivyo wanavyovifanya. Dada Maria, nisikuchoshe, lakini ukweli tunao na majibu tunayo, na kile ambacho tunatakiwa tukifanye tunakijua, ila tunatakiwa tujue tutaongozwa na nani kufikia ili jambo. Asante dada Maria, narudisha maiki na Mungu akubless sana.
Asante sana Kelvin, umetumia mifano mizuri sana ambayo naamini kwamba hata mtu wa kawaida anaweza akaelewa, na nimependa umeleta hoja kadhaa hapa za kusisimua, na ndio ambayo tulitaka kwa mjadala wa leo, kwamba tusilemae, tusikae tukawa tunafikiria tu the same way, kwa sababu kama ulivyosema maneno haitawatoa hawa watu. Mi nawaambia kila siku, lakini sasa mengine nikisema mnasema kwamba labda na mimi nimekuwa radical. Wanapenda sana kutumia hiyo, lakini sio radical. Tumeona kwamba hawa watu wako tayari kuua na hawabagui, yani wakiamua kuua basi wanakuwa ni kama mavampire yale ambayo tunaona kwenye sinema, yako tayari kwenda pahali popote mpaka kwenye majumba ya watu wameingia na kuwaumiza. Lakini pia Kelvin umeongea jambo hapa ambalo mimi huwa nasema watu wanakimbilia sana kulaumu, kwa sababu napata sana inbox watu wanalaumu, kuna watu wanaongea maneno magumu na nini, mara waseme jamani, haya mambo ya kuongelea violence. Jamani, sikilizeni, na hii nataka niongee na jamii yote kwa ujumla, wakiwemo hawa hao watu wa CCM. Sikilizeni, watu wanataka haki na wanaona kabisa kwamba sisi hakuna njia ya kistaarabu ya kuweza kuonyesha kwamba hukubaliani na mtu kama vile kuandamana. Hiyo narudia tena ili watu muelewe, hakuna njia ya kistaarabu ya kuonyesha kwamba hukubaliani na mtu kama kuandamana, lakini huwezi ukaandamana tu alafu kwa mfano mi natoa mfano, ukaandamana alafu bado ukapuuzwa, hiyo pia nayo ni hatari. Lakini heri uandamane upuuzwe kuliko mtu unaandamana alafu unauawa, au ndugu zako wanauawa ambao umeandamana nao, alafu wanaokuua ni wale ambao ulitarajia kwamba watakuja kuwa marefarii baadaye. Yaani kwa mfano ingekuwa tu ni watu labda wamekutana wa vyama tofauti wakapigana, basi unatarajia kwamba polisi watakuja wasaidie, waamue ugomvi, muende mahakamani muamuliwe. Lakini sasa hivi kinachotokea, wale ambao wangetakiwa wawe ni so called impartial, yani watu ambao hawajafungamana na upande wote, ndio wamefungamana na ndio wanatekeleza. Sasa hii ina maana gani? Ina maana kwamba sasa inabidi tutafute mwamuzi mwingine. Sasa mwamuzi mwingine atoke wapi? Ndio hiyo unasikia watu wanakuambia basi tupate hata watu kutoka nje. Haya, watu kutoka nje hamwataki, au hata kama mtasema waje, lakini mtawapuuza. Hivi mnatarajia, kama mimi nimependa sana Kelvin alivyosema kwamba mtu atakaa tu awe victim analia kila siku, au ataamua na yeye aseme kwamba mimi nitafanya vile unavyofanya, alafu tupimane nguvu. Jamani, huko tunakoenda, mimi nawaambia, narudia mpaka mtakaponielewa, huko tunakoenda tunajenga jamii ambayo itakuja kuwa jamii ngumu sana. Tusione leo hii tunazungumzia Somalia mambo ya warlords na nini, au tukaangalia sehemu kama Haiti tukaona kwamba ni mbali sana na sisi. Ni jambo ambalo liko karibu. Lakini pia kidogo tu hii ya DP World nawakumbusha kwamba kipindi kile tulikuwa tunafanya space nyingi sana, tuliongelea jambo moja muhimu sana. DP World ilikuwa imekuja ikisema inaendeleza bandari. Mimi personally niliuliza, kuna pesa nyingi sana, mamilioni ya dola ambayo yalitolewa na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuimarisha bandari ya Dar es Salaam. Hizo pesa na hiyo development ina Wamekuja kukabidhiwa DP World. DP World tuna uhakika gani kwamba watakuja kuwekeza hata shilingi moja, ingawa tunasema tunawapa bure? Watu wakaja kusema hatujawapa bure, wamesema watakuja kuimarisha, watakuja kuwekeza. Haya ndio leo mnaona tunaanza kupigwa matozotozo haya eti kwa ajili ya kuimarisha bandari. Sasa mkae mkijua kuna ujanja mwingi sana. DP World tumepigia kelele duniani, inajulikana kwa ubabaishaji. Yaani sio wala si kwamba ni maneno tumewasingizia. Google DP World, andika DP World Dodgy Deal, utakuja kuona mambo mengi sana. Shukran sana Kelvin. Sasa nataka niendelee na Mwaluko alafu Yakinifu. Mwaluko karibu. Mwaluko, unanisikia? Mwaluko, jaribu kuwasha maiki. Okay, Yakinifu.
Naam, sijui kama nasikika.
Unasikika vizuri, karibu.
Ya, manake profile yangu hapo inanionyesha listener, lakini microphone naiona. I hope inasikika.
Basi endelea.
Yeah.
Unasikika, pole bwana, ndio hivyo, yani ndio wanatuhujumuhujumu sana humu. Humu tunapambana sana. Karibu.
Ah, asante sana. Mimi ni sijaweza kujoin hapa na zurura zurura kwenye platform zingine.
Ndio. Pole. Pole sana, pole. Pole sana.
Yeah. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya dada yangu na kina Mshabaha.
Na wewe pia.
Ah, okay. Asante sana. Ni mwaka mwingine 2026, nakuja kwenye space hii, nazungumza kwenye space hii, na mara ya mwisho ilikuwa nadhani ni before December 9.
Ndio.
Ya, kwa kulinganisha yale ninayotaka kuongea na kichwa cha habari au topic ambayo imewekwa leo kwamba udhalimu wa CCM tunajinasua au tumekata tamaa. Nadhani hii sentensi ya mwisho ndio punchline kwenye huu mjadala, au tumekata tamaa. Punchline iko hapo. Maana yake kama tumekata tamaa, maana yake tumeruhusu udhalimu wa CCM uendelee. Kama tumekata tamaa, tumeruhusu utekaji, injustice iendelee. Kama tumekata tamaa, tume give up, maana yake tumekabidhi bucha fisi. Sasa ni swali, na ndio maana kuna question mark kwamba au tumekata tamaa. Kwa mimi moja ya indicator ambayo sasa hivi ina indicate kwamba hatupo kwenye position nzuri kuwapelekea moto hawa watu mpaka kiasi kwamba wenyewe wakawa wanahaha. Naomba nieleweke. Oktoba 29, Disemba, nani Novemba 2025, Disemba, Novemba, Disemba na Januari, tarehe za mwanzoni mwanzoni, Watanzania tulikuwa moto sana, moto sana sana, na baadhi ya hizi space, baadhi ya room nani Clubhouse huko, baadhi ya live TikTok zilikuwa najaza watu, lakini kama umenoti vizuri kuna kurudi nyuma fulani, tunakuwa tunaingia tena kwenye ile kauli walioambia wakina nani, ule mkurugenzi wa Jamii Forum kwamba tutakufanya chochote Watanzania baada ya miezi 6 watasahau. Kwa hiyo moja ya indicator ambayo wengi mtakubaliana na mimi hapa kwamba tumepunguza moto wa kuendeleza mauaji ya kile ambacho ile cause ambayo ndugu zetu tarehe 29 baadhi yetu waliuawa, wengine vilema leo na wengine hawajui ndugu zao leo wako wapi. Ule moto sasa hivi naona unapotea, upo lakini sio sana. Sasa moja ya indicator ni nini? Kama unakumbuka Novemba, Oktoba, Disemba 2020, 2025 kulikuwa kuna propaganda nyingi sana Na kulikuwa wanatokea viongozi wa dini wanatoa propaganda hii, wanakuja kuspin hivi. Alafu hata mwenye Sister Maria ujiulize hapa. Sasa hivi ile kampeni ya kwamba haki kwanza, no, amani kwanza, haki baadaye. Unajua sasa hivi CCM amepunguza hiyo issue. Hicho kitu lazima tunoti kwamba hatupo kwenye mkolezo sahihi wa kuhakikisha tunapata mabadiliko ya taifa letu immediately. Tumepunguza spidi. Ma CCM sasa hivi ile kauli mbiu yao ya kusema kwamba amani kwanza haki baadaye, sasa hivi yani sasa hivi anaishi kwa furaha. Mwisho wa siku akina Mwigulu Nchemba wanatupiga biti, wanatupiga mikwala, wanatuchamba. Anakuambia yeye kwamba yeye hana shida ya kupendwa. Ni mwanasiasa gani ambaye hataki mvuto wa kupendwa? Kwa sababu unavyozungumzia politician,
Hayupo, hayupo. Wanasiasa wanataka kupendwa kila siku.
yes, when you're talking about the politicians, it's attraction, how you attract people to believe you. Yani unavyozungumzia mwanasiasa ni vile unavyojenga saiko yako watu wa kuamini wewe. Kwa maana yake hakuna mwanasiasa ambaye eti akasema mimi sipendi, kwa sababu politicians hasa hizi siasa za majukwani, hizi siasa za majukwani hizi zinahitaji attraction, watu wakupende. Hizi siasa za majukwani hizi, achana na hizi political science ambazo mtu atasoma atakuwa na taaluma, lakini hizi sio siasa za majukwani. Yani uende pale CCM Kirumba, uende pale CCM Kirumba without love of people, uende sio Mkwakwani Mwanza nani Tanga pale, watu wasikupende, uite mkutano kama watajaa watu wangapi? Watu wanajaa the way ambavyo wewe una attract watu. Kwa hiyo Mwigulu Astoni, watu ni wajinga, ni wapumbavu. Sisi wengine hatuna PhD ya autism, sisi tuna PhD ya kitaa, tunaweza kuanalyze mambo. Kwa ndio maana wanasiasa wa Tanzania asilimia kubwa wanakimbilia kwa waganga. Wanajua attraction wanaipata kwa waganga. No, attraction ni vipi unaweza kucommunicate, kuconnect na kucommunicate na society. Society ikakukubalia kwamba huyu ana deserve kukubaliwa. The way Lissu leo akitisha mkutano hana haja ya kubeba magari, sio akajaze watu kwenye uwanja. Sasa leo hii Mwigulu niambie eti yani kwamba eti anyway, nisiende huko sana. Hoja yangu ambayo ni ya msingi sana ni hiki ambacho nilikuwa nazungumza kwamba kwenye according hii title kwamba tumekata tamaa. Yaani kwa maelezo ambayo naweka si lebo moja kwa kwamba tumekata tamaa, bali tumepunguza kasi. Na ndio maana sasa hivi unakuta ma CCM hayana kauli mbiu ya kusema amani kwanza haki baadaye. Kumepoa, na ndio maana unakuta sasa hivi propaganda zimepungua. Hizi media team sasa hivi zimepunguza propaganda, na sasa hivi wamepata kwa kupumulia, wanazungumza habari ya vita vya Iran. Sasa ni hivi, mimi hii nazungumza my perspective, mtazamo wangu, au inawezekana hii pia ikawa ni mtazamo ambao mtu mwingine akaona ni sahihi. Iran, tatizo la Irani ni serikali ya Iran, sio wa Irani. Wa Irani mimi sina shida nao, ila serikali ya Irani haina tofauti na CCM ya Tanzania, kwa sababu hivi vitu ambavyo wanapigana wa Irani sasa hivi vina faida gani kwa Wairani? Ni the way kama sisi tunavyofanyiwa huku Tanzania. Kuna vitu ambavyo hii serikali ambayo tunasema serikali yetu inavifanya, lakini ni nothing kwa wananchi. Kwa hiyo sasa hivi wamepata kwa kukimbilia kwamba sasa hivi anavyozungumzwa vita vya Irani na Israeli na Marekani sasa hivi, na hata kuna baadhi ya waandishi unakuta yani 24/7 kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii muda wote anaposti masuala ya Irani na nini, lakini Oktoba 29 hawakujaribu kuposti picha hata moja ya maiti mmoja ya Mtanzania. Kwa hiyo Sister Maria, tumepunguza moto ndugu zangu, tumepunguza moto ndugu zangu. Hii ni sauti inayozungumza, ni sauti itokayo nyikani, na waamsha ndugu zangu wa Tanzania, tuongeze moto, kuwa na nguvu kubwa ya kutaka.